Timu ya 4A9 bado tupo tunaendelea kukusanya maoni tofauti tofauti ya Watanzania, ambapo T.R.Msigwa anataka kufahamu kutoka kwa Watanzania maoni yao ni nini juu ya kuhusu dawa ya 4A9 ambayo baada ya kukamilisha tafiti zake sasa nakusanya maoni tofauti tofauti kutoka kwa Watanzania, ambapo tafiti zake zilianzia katika kata ya Kibaoni. Kwa hiyo kwa sasa tunakusanya maoni baada ya kukamilisha tafiti zake, na tupo mtaa wa Upogolo ambapo tumekuja kuzungumza na wananchi wa mtaa wa Upogolo, wananchi wa bonde la Kilombero na wilaya ya Kilombero kwa ujumla. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza na wananchi kujua nini maoni yao juu ya dawa ya 4A9. Niko na moja kati ya wananchi ambao tumekutana nao maeneo haya ya mtaa wa Upogolo, ambapo atakwenda kutoa maoni yake kuhusu dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R.Msigwa. Mzee, shikamoo.
Marhaba, habari ya leo?
Habari ya leo ni salama. Ningependa kufahamu nazungumza na nani?
Unaongea na Bwana Mikael Kazimbaya.
Ni mkazi wa hapa mtaa wa Upogolo au upo kwa shughuli tu tofauti tofauti?
Mimi ni mkazi wa eneo hili la mtaa wa Upogoro kwa miaka yote hiyo. Kama mwenyeji niseme, mwenyeji wa mtaa huu wa Upogoro.
Na hapa mtaa wa Upogolo kiujumla upo na familia toka huo muda mrefu ambao uko hapa, au upo tu wewe kama wewe mwenyewe?
Niko kifamilia, niko pamoja na familia, niko naishi hapa miaka yote nikiwa na familia, tunaishi mtaa huu.
Sawa. Timu ya 4A9 tupo mtaani kwako hii leo ambapo tunakusanya maoni tofauti tofauti juu ya dawa ya 4A9. Je, wewe unaifahamu vipi dawa ya 4A9?
Dawa hii ninaifahamu haswa kwa sababu naisikia mara nyingi matangazo yake yakitokea redioni, lakini siwezi kuifahamu zaidi kutokana na kwamba sijawahi kuitumia, lakini naifahamu kwa kupitia vyombo vya habari, yaani redio, kwamba kuna Dr. Msigwa, yeye anatibu kwa kutumia dawa za asili, yuko viwanja 60. Kwa hiyo kwa namna hii, kupitia matangazo haya ya redio nimeweza kuifahamu dawa ya 4A9 na kumfahamu Dr. Msigwa.
Kwa kumfahamu kwako sasa Dr. Msigwa na kuisikia kwenye vyombo vya habari dawa ya 4A9, una maoni gani ukiwa kama Mtanzania baada ya T.R.Msigwa kukamilisha tafiti zake?
Aha. Katika hili niseme tu kwamba tiba asili ni sehemu ya tiba ambayo inaaminika tangu enzi kabla hata ya tiba za kitaalam kutoka hospitalini hazijaingia. Sisi tulikuwa tunatibiwa na dawa za asili. Kwa hiyo cha kusema tu kwamba ninamshauri Dr. Msigwa pamoja na timu yake waongeze juhudi katika kubuni dawa mbalimbali zinazotibu maradhi ambayo kwa sasa mengi yanachipukia.
Sawa. Timu ya 4A9 inapita kukusanya maoni kwa Watanzania. Sasa wewe ukiwa kama mwananchi, kuna timu yoyote ambayo ushawahi kuona ikipita kukusanya maoni kwa Watanzania, na kwa hiki ambacho T.R.Msigwa anakifanya, una kipi cha kumwambia?
Kwa kweli sijawahi kuona. Ndio kwanza naona timu hii ya Dr. Msigwa inapita mtaani, lakini sijawahi kuona timu ya aina nyingine yoyote.
T.R. Msigwa amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitoa ajira pia kwa vijana kupitia dawa ya 4A9 na baadhi ya vijana kutokuwa waaminifu. Je, una ushauri gani sasa kwa vijana ambao wanakusikiliza na wanakutazama hivi sasa?
Ushauri katika hili niseme tu kwamba unajua kuna vijana wengi kwa sasa wana ile hali ya kutokuamini tiba asili. Wengi wana ile hali ya kutokuamini tiba asili, lakini hawajui kwamba tiba asili ndo pekee ambayo yenye uwezo mkubwa kuliko hata zile za hospitali. Kwa hiyo mimi nachowashauri vijana wajitokeze kwa wingi pale wanapojihisi kwamba wana matatizo fulani, magonjwa ambayo wameshahangaika labda hospitali wameshindwa, wajaribu kurudi kwenye miti, kwenye dawa asili, ili wapate tiba yenye uhakika. Na nasema yenye uhakika kwa sababu mbili. Kwanza ni tiba ambayo haina kemikali, haitumii kemikali. Ni tiba ambayo unaitumia ukiwa na uhakika kwamba umetibiwa, shida yako imeisha na kwamba haitorudia. Kwa sababu tiba za hospitali mara nyingi ni nzuri, lakini unaweza ukazitumia zile pengine kwa muda mrefu, na zenyewe zina kemikali ambazo unaweza kukuta zinakuja zinazalisha tatizo lingine tena ndani ya mwili bila kujijua. Kwa hiyo ninashauri kwamba ni bora urudi kwenye miti shamba, tiba ambazo tangu enzi hizo tunazitumia sisi kama wazee.
Sawa, lakini au vijana unakuta wanapata nafasi sasa aidha za ajira kwa mtu kama T.R. Msigwa kupitia dawa ya 4A9, lakini vijana kukosa uaminifu. Je, kuhusiana na hili unawaambiaje tena vijana?
Mimi nashauri wasiwe na tabia ya kutokujiamini. Waepukane na tabia hiyo ya kutokujiamini, kwa sababu ajira haiangalii kwamba hii ni kazi ya aina gani. Unatakiwa tu ukubaliane na ile ajira ambayo inayokufanya uweze kuishi kwa siku ile. Tusichague kazi, tuseme wasichague kazi vijana, wasichague kazi. Wajitokeze wafanye kazi itakayowafanya wapate kuishi.
Labda kwa upande wako ulishawahi wewe mwenyewe labda kutumia 4A9 au mtu ambaye unamfahamu au ndugu ambaye ameshawahi kutumia dawa ya 4A9?
Kwa bahati mbaya mimi binafsi sijawahi kutumia. Sijawahi kutumia, labda sijui kwa sababu sijapata shida ya kwenda kumuona Dr. Msigwa pale. Lakini pia sina mtu wa karibu ambaye ameshawahi kutumia dawa hizi. Pengine ningeweza kueleza mawili matatu, aidha kwa faida au kwa hasara inayopatikana kutokana na dawa hizi za Dr. Msigwa au kutokana na dawa hizi za asili.
Cha mwisho sasa ambacho unatamani kumwambia Dr. Msigwa?
Dr. Msigwa mimi namshauri kwamba asivunjike moyo, kwa sababu kazi alionayo ni kubwa na anafanya kazi hii kwa faida ya wananchi. Kwa hiyo kama yeye amejitolea kufanya shughuli hii kwa faida ya wananchi, basi aendelee nayo, asiache. Na kwa kupitia timu hii ya Dr. Msigwa, mimi nasema kwamba ajaribu kusikiliza pia maoni ya watu tofauti tofauti, kujua kwamba wagonjwa wake aliowapa zile tiba wanaendelea vipi, je, zimewasaidia au hazijawasaidia, na kama hazijawasaidia kwa nini? Shida ni dawa au shida ni mgonjwa hajatimiza dozi na mambo mengine. Kwa hiyo mimi namshauri Dr. Msigwa kwamba kwa kupitia kazi hii ambayo yeye anaifanya ya kuhudumia wananchi kupitia tiba zake, asiache, aendelee nayo.
Sawa, mi niseme shukrani kwa ushauri na maoni ambao umetoa kwa Dr. Msigwa na dawa ya 4A9 kwa ujumla.
Na asante sana.